FGA TV, karibu tena kwenye Sport's Recap. Karibu tuyatizame yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Mimi ni Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Tutakuwa hapa kutizama habari za michezo. Kubwa zaidi leo ni maalum kabisa, tunakwenda kutizama mchezo wa MZIZIMA Derby ambao unapigwa katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, kati ya Azam dhidi ya Simba. Tutakwenda kuchambua mchezo huo kwa undani zaidi na kwa umahiri mkubwa ili kuweza kutizama nini ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo huo. Karibu. Yes, kama ambavyo nimekujuza kwamba leo ni maalum kabisa kwenda kutazama mchezo wa NBC Premier League kati ya Simba dhidi ya Azam. Lakini kabla tujafika huko, hapo jana tunakumbuka ulipigwa mchezo wa NBC Premier League kati ya Yanga dhidi ya Ken Gold. Ken Gold wakiwa nyumbani walipoteza 1-0. Licha ya kupoteza, tutaweza kutizama kwa ufupi. Mohamed Kisebengo, tumeweza kutizama mchezo wa jana, Ken Gold wakiwa nyumbani wakijaribu kupambana, walifunga goli ambalo lilikataliwa, wanapoteza 1-0. Unaweza kuwatizama Ken Gold wa aina gani ukilinganisha na michezo ya nyuma ambayo imepita?
Mechi ya jana niliiona Ken Gold ya tofauti kwa sababu kabla ya mchezo kwenye mkutano na waandishi wa habari, kocha wa Ken Gold Jumanne Chale nafikiri aliongea mambo mengi, alisema amewasoma vizuri Young Africans, anajua ubora wao uko wapi, udhaifu wao uko wapi. Nilipenda ile confidence yake kwa sababu ni makocha wachache ambao wanaweza wakatoka mbele alafu wakaongea kauli kama zile kwenda katika mechi ngumu dhidi ya timu ngumu na timu bora kama Young Africans. Lakini yeye alisema kwamba homework, yani kwa kifupi ni kwamba alithibitisha homework yake ameifanya vizuri, na nikatamani kuona nini kitatokea ndani ya dakika 90. Na mimi kwa kweli jana man of the match kwangu ni kocha wa Ken Gold, Jumanne Chale, kwa kile ambacho amekifanya. Ametoa top performance kwa timu yake, kwa sababu Ken Gold tunafahamu haijashinda mchezo wowote kwenye ligi kuu, imecheza michezo minne na yote imepoteza. Kwa hiyo kwenye mchezo wa jana watu wengi walitegemea kuiona Ken Gold ikipoteza tena kwa idadi kubwa sana ya magoli, lakini ilikuwa tofauti, wamepoteza mechi kwa idadi ya goli moja. Sio kitu kizuri kujisifia labda okay nimefungwa goli moja na timu fulani, lakini yani kupoteza ni kupoteza. Idadi ya magoli huwa sometimes inakuja kutokana na matokeo tu na the way mchezo unavyoenda, kwa sababu hakuna timu inaingia uwanjani kwamba leo huyu tunaenda kumfunga 10. Yani timu inaingia kwenda kutafuta ushindi. Idadi ya magoli mangapi huwa tu inakuja, umefunga 7, umefunga 5, umefunga 2. Yani kuna mentality sasa hivi naona watu wengi wanayo, even hata kwa baadhi ya viongozi wa vilabu. Yani unaona akasema, bora mimi nimefungwa goli chache na timu fulani. Hiyo ni mentality ambayo haifai kabisa, ni mentality ndogo kabisa kwenye mpira. Yani ukipoteza inabidi huzunike kwa kupoteza. Lakini kwenye mchezo wa jana nilipenda the way kocha Jumanne Chale alivyo set timu yake. Walicheza kinidhamu sana. Yani kwa Ken Gold ya jana nilivyoangalia, kwa mtu kwa haraka haraka akija atafikiri labda ile Ken Gold na kama misimu mitano ligi kuu. Yani ilikuwa inacheza kwa ukubwa sana.
Yes, tukiwatazama Ken Gold ambao walicheza dhidi ya Yanga wakionyesha upinzani mkubwa. Yapo maswali kwa wadau wanajiuliza, labda ni utaratibu wa timu ndogo pale unapocheza na timu kubwa kukaza, au mabadiliko ya benchi la ufundi ndo matunda ambayo tumeanza kuona katika mchezo wa jana.
Mi binafsi Kiepo kwenye kamusi yangu ya mpira sipendi sana kutumia neno kukamia. Yani kama timu inakaa kambi na benchi la ufundi na viongozi na kila kitu, kutumia neno kukamia ni kama yani hatutoi heshima kwa kile ambacho timu imeonyesha uwanjani. Lakini pia hapo hapo utajiuliza, hizi timu za daraja la kati inapokutana na hizi tunaita top team kwenye ligi yetu, huwa wanaonyeshaga performance ya tofauti. Mimi kwa ile performance ya jana Ken Gold, naamini wakikopi vile vile afu wakaipaste kwenye michezo yao mitatu au minne inayofuata, Ken Gold hatutowaona pale ambapo wapo. Yani wakifanya kile ambacho wamekifanya jana, ila yani mimi siamini kwamba Ken Gold tutaona kwenye nafasi ya mwisho kabisa kwenye msimamo, kwa sababu tunasema wameweza kuonyesha ubora kwa timu, yani ya, mbele ya timu bora kama Young Africans, kwa timu ambayo kwenye makaratasi Ken Gold amezidiwa kila kitu na Young Africans. Kwa sababu moja kati ya mbinu ukitaka tu kujua kwamba okay, wewe unaingia kwenye mechi ukiwa kama underdog au top team, yani chukua first 11 na kikosi chako, alafu ichukue first 11 ya timu pinzani, then angalia Una wachezaji wako wangapi kwenye first 11 yako wanaingia kwenye first 11 ya mpinzani. Ukikuta una wachezaji chini ya watano, basi jua moja kwa moja wewe kwenye hiyo mechi unaingia kama underdog. Yani hicho kitu inabidi ukikubali tu.
Yes, kwa mujibu wa Mohamed Kisebengo Mogado anaamini kwamba Ken Gold hawakukamia show bali waliweza kupambana na kuonyesha umahiri mkubwa katika mchezo huo ambao walipoteza 1-0 licha ya kufunga goli ambalo lilikataliwa. Ni katika mazingira ambayo pia ni huwezi kuyajadili sana, ni maamuzi ya waamuzi. Wapo wengine wanatoa mijadala kwamba ni makosa ya kibinadamu, lakini refa ndio mwamuzi wa mwisho katika mchezo husika. Yes, tukitoka kutizama mchezo huo ambao Yanga walikuwa ugenini katika dimba la Sokoine pale Mbeya, sasa tukautizame mchezo wa leo ambao unakwenda kupigwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar majira ya saa 2 usiku, ambapo Azam watakuwa watawakaribisha Simba katika dabi ya Mzizima. Bwana, miongoni mwa vitu vikubwa, kwanza kabla hatujajadili mchezo, unadhani mentality ya kupeleka mchezo Zanzibar, labda hii ni nini hasa? Hivi vilabu viwili, labda viongozi, watu wa mpira walikuwa wamelenga nini hasa kupeleka mchezo huu pale Zanzibar, na tumeshuhudia michezo mikubwa ikipelekwa pale. Nini ambacho kimelengwa zaidi?
Mimi naamini ni burudani tu ambayo hivi vilabu pia wanataka mashabiki wao wote wavipate. Wanajua wana mashabiki Tanzania bara, lakini pia wana mashabiki Tanzania visiwani. Kwa hiyo ukisema tu game zote kwa Mkapa, labda Chamazi Complex, ni wachache pia ambao labda watakuwa wanaweza ku afford gharama za kutoka Zanzibar labda kuja kuangalia timu zao zinavyocheza huku. Lakini pia New Amaan Complex ni uwekezaji mkubwa sana uliofanyika kwenye sekta ya michezo nchini kwetu Tanzania. Hasa tusiposema pia hivi vilabu vikubwa viende kuutumia ule uwanja, utakuta ule uwanja utakuwa hautumiwi tumiwi sana, kwa sababu pia hata ligi kuu ya nchini Zanzibar, ya visiwani Zanzibar pale ya PBZ bado nayo haijachangamka kiasi hicho. Kwa hiyo hivi vilabu vyetu vinavyoenda pia ni kama inaenda kupeleka boost, lakini pia inaenda kuonyesha kwamba huu uwekezaji uliofanyika sio wa bure. Yani kiwanja kipo kimejengwa na tunakitumia. Mimi naona hakuna tatizo ukizingatia pia kutoka bara kwenda visiwani, visiwani kuja bara, pia usafiri umerahisishwa, unatumia njia ya maji, ya ndege, vyovyote vile.
Okay, sawa. Azam mbele ya Simba msimu uliopita katika michezo miwili walibahatika, unaweza kusema hivyo, kuondoka na alama moja pekee ambao walipata katika dimba la Kirumba Mwanza, CCM Kirumba. This time around wanakuja tena, wanaanza msimu mpya mbele ya Simba Zanzibar. Katika mchezo huu, labda katika tension ya hali ya juu sana, Azam wakirejea kupata matokeo katika michezo ya karibuni, benchi la ufundi chini ya kocha mpya, Simba energy ya kutosha kutoka Confederation Cup. Mchezo wa aina gani huo, Mohamed?
Azam amekuwa hana matokeo mazuri sana akikutana na Simba. Yaani kwa misimu takriban minne Azam amekuwa hana matokeo mazuri sana akikutana na Simba. Tunasema hizo ni kumbukumbu za kwenye vitabu. Lakini this time around zinaenda kukutana timu mbili, mimi binafsi naweza kusema timu mbili mpya. Kwa sababu kija kumwangalia kocha Fadlu Davids aliomba takriban wiki 6. Nafikiri kama juma lililopita hivi ndo zimekamilika zile wiki 6 ya ambazo yeye alikuwa anazihitaji. Kwa hiyo baada ya wiki 6 kuisha, inamaanisha sasa anaingia kwenye stage nyingine, anaingia kwenye phase nyingine. Yaani zile wiki 6 za kwanza kwa kocha Fadlu Davids tunasema ndo ilikuwa, unajua ukishaingia chuo kuna zile wiki za mwanzoni zile unatambulishwa, sijui ofisi ya fulani iko hapa, yani kujua mazingira. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids phase ya kwanza kashamaliza, sasa hivi anaingia kwenye phase ya pili. Na kitu kizuri ni kwamba akiwa kwenye zile wiki 6 unaona kabisa ameibadilisha Simba kwa kiasi fulani. Simba sasa hivi inacheza kwa energy kwa dakika zote 90. Simba sasa hivi wameirudisha tena ile positioning game yao, lile pila biliani sasa hivi unaona limerudi kwa asilimia kubwa, kwa sababu kidogo hapo katikati lilivurugika. Alikuja Robertinho mzee wa objective. Ukimuuliza kwamba mimi ni objective, yani mnataka mcheze mpira mzuri mnapata matokeo. Kwa hiyo naona sasa kocha Fadlu Davids pia anairudisha ile identity ya klabu ya Simba ya kucheza pasi fupi fupi, lakini timu ikiwa inasogea. Wanaenda kukutana na Azam ambayo mi binafsi mechi ya leo naona itakuwa ni tofauti sana. Watu wengi hawaipi nafasi ya Azam, lakini mimi binafsi kwenye mchezo wa leo naipa nafasi sana Azam kuondoka na ushindi kuliko klabu ya Simba. Kwa nini? Ukija kuangalia Simba wametoka kutumia energy kubwa sana kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahli Tripoli. Yaani energy kwenye hamasa, energy wachezaji uwanjani, unaona kila mchezaji alikuwa yani ile mechi hakuna mchezaji ambaye labda ulikuwa unaenda kushika jezi yake alafu unaona kama imekauka. Ni mechi ambayo ilikuwa haina abiria uwanjani. Kila mchezaji alikuwa anajua hapa nikitembea hata kwa dakika moja nimecost team.
Kwa hiyo wametoka kutumia energy kubwa, lakini pia ukija kuangalia hata ratiba ya Simba kidogo nayo tunasema imewabana kwa namna fulani, kwa sababu leo wanacheza, lakini tarehe 29 pia wana mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri, kwa sababu ushafunguliwa. Kwa hiyo leo tarehe 26, wana 27, wana 28, 29 mechi, lakini pia inabidi watoke Zanzibar waje Dodoma. Kwa hiyo pia hapo kocha Fadlu Davids naamini kuna baadhi ya mabadiliko atayafanya. Kuna wachezaji ambao hatukuwaona wakicheza kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli pale uwanja Benjamin Mkapa. Kwenye mchezo wa leo naamini watapewa hiyo nafasi na kocha Fadlu Davids. Na Azam, sehemu ambayo mimi naamini wanaenda kuishinda hii mechi ni kwenye eneo lao la ushambuliaji. Azam wamekuwa wako direct sana kwenye mashambulizi, na kitu bora ni kwamba kwenye mapana ya uwanja Azam wana wachezaji bora sana. Utamzungumzia Eid Selemani, Dinado, lakini pia kwenye eneo lao la ushambuliaji kwa ujumla kuna mtu kama Faisal Salum, Feitoto Abdallah amesogea pale, na ya Nasur Sadun, moja kati ya usajili bora sana mpaka sasa hivi, lakini pia utazungumzia kina Jibri Sila katikati ya uwanja. Leo nataka nione bato kati ya Adolf Mtasigwa Bitegeko na yoyote yule ambaye kocha Fadlu Davids atakayeamua amweke pale kati ya. Unajua, kwa hizi mechi chache nilizomwangalia kocha Fadlu Davids, amekuwa ana tabia fulani ya makocha wengi wa South Africa. Nakumbuka kuna siku tulikaa tukawagusia ya makocha wanaotokea kule nchini Afrika ya Kusini. Unajua makocha wengi wanaotokea katika nchi ya Afrika ya Kusini wamekuwa na tabia kama makocha wanaotokea kwenye nchi ya Italy. Yaani makocha wa Italy utazungumzia kama kina Don Carlo Ancelotti, utazungumzia kina Marcelo Lippi, yaani utazungumza makocha wengi kina Fabio Capello. Ni aina fulani ya makocha ambao kile wanachokiamini huwa hawaogopi kukionyesha. Yaani nyinyi mnaweza kusema mchezaji fulani hafai, mchezaji fulani labda amedrop, lakini kama kocha yeye ana imani yake anaweza kampa. Kwa hiyo hicho kitu pia nakiona ndani ya kocha Fadlu Davids, ni kocha ambaye anahitaji tu apewe room kubwa aweze kufanya kazi. Lakini eneo lingine kwenye mchezo wa leo ambalo naona litaenda pia kuleta tofauti ni kwenye eneo la ulinzi. Yes, ni haimbwi sana, lakini moja kati ya walinzi bora sana ambao wapo kwenye ligi yetu. Huu ni msimu takriban wa tatu anaendelea kuwa kwenye ubora wake. Hapa nitamzungumzia Lusajo Lukaga Mwaikenda. Ni aina ya walinzi ambao wanakupa vitu vyote. Anakupa nidhamu ya ulinzi, lakini pia anakupa quality kwenye kushambulia. Inapobidi kufunga pia unamuona anaenda kufunga. Kwa hiyo ni aina fulani hivi tunasema aina fulani ya walinzi ambao sasa hivi kwenye modern football wamekuwa ni adimu sana kupatikana. Ukija kuangalia walinzi wengi hawana quality hizi kwa pamoja. Utakuta mlinzi ni mzuri kushambulia, lakini kuja kwenye kuzuia inakuwa ni ngumu. Hapo tutamzungumzia mtu kama Trent Alexander-Arnold. Yes, ni bora sana kwenye kushambulia, lakini defensive game yake sio nzuri. Jana pia tulimzungumzia mtu kama Kyle Walker. Defensive game yake ilikuwa inabebwa kwa asilimia kubwa sana na speed. Ya, na sasa hivi tunaona kidogo umri unazidi kumtupa, speed inazidi kudrop. Nafikiri sasa hivi watu wataona wapi panapovuja kwa Kyle Walker. Na ukija kuangalia pia wana goalkeeper, unajua unamzungumzia Zuberi Foba, lakini pia wana goalkeeper mwingine ambaye pia mara kadhaa Al Ahmada.
Sasa hapo kwenye mada, kwa taarifa zinavyoeleza mpaka sasa Foba ndo ambaye atacheza katika mchezo huu ambao unakuja, na Foba katika mechi tatu za mwisho za ligi kuu ameondoka na clean sheet, na bila shaka huu unaenda kuwa ni mtihani mwingine pia kwake yeye kucheza mbele ya Simba, lakini pia kuweza kuondoka na clean sheet.
Ya, na sio hizo, Azam hawajaruhusu goli lolote kwenye michezo minne. Yaani wamecheza mechi nne, wametoka sare michezo miwili, wameshinda michezo miwili. Na kwenye hiyo michezo miwili Azam ameshinda goli 4. Goli 3 alimfunga KMC, goli 1 amemfunga Coastal Union. Lakini Simba akacheza michezo miwili ana jumla goli 7. Goli 3 alimfunga Tabora United, goli 4 akafunga Fountain Gate. Kwa hiyo unaweza kuona zinakutana timu ambazo kwenye swala la kufunga sio changamoto sana. Lakini hebu angalia the way wanavyo maintain discipline nzima kwenye eneo la ulinzi. Ya tunazungumzia Simba ambao sasa hivi pia kuna mlinzi mwingine ameongezeka, Camara. Mlinda mlango naye yupo kwenye safu ya ulinzi, tusijisaulishe hilo swala. Ya nani ile pattern ya safu ya ulinzi inaanza kwa mlinda mlango, naenda kwa mabeki, kwa viungo wa ulinzi, unaendelea kule mbele. Lakini sehemu ambayo leo naamini itaenda kuamua hii mechi kwa asilimia kubwa ni katikati ya uwanja, kwa sababu wanakutana makocha wawili ambao wanapenda tunaita flowing football, yani mpira uchezwe uonekane, sio buta no, yani mpira uwekwe chini uonekane. Kwa hiyo kwa Azam amemgusia Adolf Mtasigwa Bitegeko, lakini pia kuna mtu kama James Akaminko, moja kati ya viungo bora sana, japokuwa naye kiwango ya performance yake na ups and down, lakini kama siku game kweli ikimkalia mkono wa kulia, moja kati ya viungo bora sana ambao wapo hapa.
Okay, sawa. Tukitizama kwa kumalizia labda kwenye mchezo huo, Feisal Salum ambaye alikuwa ni second top scorer msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC, msimu huu licha ya kwamba ameanza katika michezo kadhaa, lakini ameshindwa kuweza kufunga bao lolote, lakini ametoa usaidizi wa mabao matatu, ana assist tatu mpaka sasa. Feisal wa msimu uliopita kwenye kuscore, sisi hatuna tatizo kwenye kutoa assist, kwenye kufunga anaweza kuanzia hapa leo katika mchezo huu mkubwa, maana ni mchezaji mkubwa, anaweza kufanya maamuzi pia kwenye mchezo mkubwa.
Swala la Feisal na kufunga mi naona ni swala la muda tu, na ni kuna kitu pia watu naona kama hawamtendei haki Feisal. Feisal sio mfungaji. Jukumu la kwanza la Feisal ni kutengeneza. Yani yeye ni number 10, as number 10 ni mtengenezaji. Kufunga hiyo inakuwa ni extra. Utazungumzia klabu kama Chelsea. Mpaka leo top scorer wa klabu ya Chelsea ni Frank James Lampard. Hakuwa striker Lampard, lakini the way role yake alikuwa nayo mara nyingi alikuwa anacheza nyuma ya mastriker. Kuna muda unamuona kabisa timu iko ndani ya box kwenye mashambulizi, anakaa kwenye ile zone 14. Ni aina ya wachezaji fulani ambao wana uwezo mkubwa wa kunusa hatari, mpira utadondoka wapi, nitafanyaje. Even hata ukiangalia msimu uliopita magoli mengi ya Feisal hayakuwa mepesi. Yani ni either ametoka kupunguza wachezaji wawili watatu wa timu pinzani, either ni semi volley, second balls, ni ile mipira fulani ambayo inadondoka alafu kama haina mwenyewe, ndipo hapo utakapomuona Feisal. Ni same case hata kwa Mudathir Yahya. Unaona the way aina ya magoli anayofunga, hafungagi magoli mepesi. Kwa nini? Jukumu lake la kwanza sio kufunga. Kwa hiyo mara nyingi huwa anakaa nje ili aweze kusoma mchezo. Kwa sababu pia hata Luka Modric alisema ili uwe kiungo bora hakikisha mchezo unauona mbele yako. Yani timu, yani wachezaji wenzako wako wapi na timu pinzani imekaaje, ili uweze kuona ile mistari ya pasi imekaaje, wapi niweke, wapi nipige pasi fupi, wapi nipige pasi ndefu. Hauwezi ukajiita wewe ni kiungo mzuri wa uchezeshaji au creative midfielder alafu mara zote wewe ndo unakuwa uko mbele ya mchezo, yani umetangulia wewe. Nani atakaye kupigia pasi au utampigia pasi nani? Kwa sababu wewe ndo uko mbele muda mwingi. Kwa hiyo naamini kwenye game ya Feisal ya kumdai magoli ni kwa sababu ametuzoesha hivyo. Ya ndio maana watu pia wanaanza kumuuliza swala la magoli, lakini ukija kuangalia majukumu yake mama ndani ya uwanja ni kuhakikisha magoli yanapatikana kwa wachezaji wengine, hasa washambuliaji pia. Naam.
Yes, sawa, tumeweza kutizama vyema kabisa mchezo wa dabi ya Mzizima ambao leo utapigwa katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Mohamed Kisebengo. Katika wakati mwingine bora kabisa wa kuyatizama yale ya kimichezo, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu FGA TV, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kama FGA TV. Asante, mpaka wakati mwingine.